Usajili ambao ulikuwa unatajwa kwelikweli, hatimaye leo deal done.
Yeah, deal done. Kama nilivyo kila siku nakwambia Kai kwamba kuna watu wana uzoefu na uzoefu wa kufanya kazi za usajili, na huu ni ushahidi mmojawapo wa kuweza kusajili mchezaji wa kaliba hii kuja kucheza na klabu ya soka ya Simba. Lakini jambo la muhimu kulifahamu ni kwamba huyu mchezaji sio kwamba anakuja kucheza Simba peke yake, anakuja kwenye timu ambayo ameshaitazama kwamba akishirikiana na wale ambao atawakuta kwenye timu tayari ataweza kufika mbali kwenye mafanikio yake ya kisoka.
Lakini nyie mlimfuatilia ama ndio ile tu juu kwa juu?
Simba haisajili juu. Simba inasajili wachezaji kwa kuzingatia mapendekezo ya benchi la ufundi, lakini kwa kuzingatia maslahi mapana ya klabu. Simba inasajili kwa kuangalia miaka mitatu, minne, mitano mbele, na kwa hiyo haiwezi kusajili kwa kuruka. Ule aliosajiliwa ni kazi imefanyika, kuna scouting imefanyika, na ndio maana tumepata mtu kama huyo.
Pasi na shaka 13 wa kigeni wa kimataifa, kanuni zinasema 12 wa kimataifa. Nani anatoka, nani anabaki?
Kwanza na kwanza, Simba haijatangaza usajili wake wote, hamjaona majina. Sisi tunaendelea kutambulisha vifaa. Tukimaliza zoezi la kutambulisha vifaa, tutawatajia sasa orodha ya wachezaji ambao tumewapeleka CAF na orodha ya wachezaji ambao tumewapeleka katika TFF kwa ajili ya ligi kuu ya Tanzania. Kwa hiyo hiyo inasema 13, mimi sihesabu kikosi. Cha msingi ni kwamba tutatangaza orodha ya wachezaji wote tuliowasajili mara baada ya kukamilisha utambulisho ambao unaendelea. Kwa hiyo kwa sasa sisi hatufanyi kazi ya kuhesabu, kwa sasa tunafanya kazi ya kuleta wachezaji ambao wataifikisha Simba katika mafanikio ambayo tunataka tufikie.
Kwa hiyo wa kimataifa bado mnaendelea kuwasajili, manake tayari dirisha la kimataifa limeshafungwa Kamwaga, na ilitakiwa Agasti 15 mmewakilisha majina kafu kule. Sasa ukisema bado bado hapo kidogo unatuchanganya Kamwaga.
Mimi nikikwambia kwamba Simba imemsajili mchezaji, nikipewa mimi kumtangaza mchezaji haimaanishi kwamba ndo kasajiliwa sasa hivi. Simba inasajili wachezaji kwa ajili ya mashindano makubwa, na ufahamu kwamba kila kinachofanyika Simba ni plani ya muda mrefu.
Lakini tukubaliane Kamwaga, kuna panga litapita kwa wachezaji wa kimataifa kwa sababu hivi sasa ni 13 na kanuni inasema wachezaji 12.
Mimi na wewe tukubaliane kitu gani? Mimi ni msemaji wa Simba, wewe ni mtangazaji wa redio. Mimi sisajili wachezaji, mimi na kazi yangu kutangaza, na wewe kazi yako ni kutangaza wachezaji ambao Simba imetangaza kuwasajili. Sasa mimi na wewe tukubaliane kitu gani? Bo?
Na inaonekana safari ya Chikwende inawadia wadia.
Hiyo tunasema unapiga ramli, kwa sababu Simba haijasema hivyo. Simba ndio ilimleta Chikwende, Simba inajua itamtumiaje. Kuanza kuisema hivi Simba inataka kufanya nini msimu ujao.
Basi tuseme tutarajie makubwa kutoka Msimbazi msimu wa 21-22.
Tuna malengo makubwa kama klabu. Kwanza ameshaongea mwenyekiti wa bodi Mohamed Dewji kwamba timu inaokuja makombe yote ya Tanzania tunachukua. Afrika tulishia robo fainali, tumepewa changamoto ya kuhakikisha tunafika nusu fainali au fainali au kutoa kabisa kombe la Afrika. Hizo ndio ndoto za Simba, na kila mmoja katika klabu anafahamu kwamba pungufu ya hilo itaonekana kwamba hatujafanya vizuri msimu huu.
Lakini Kamwaga, Yanga nao wamesajili, wana kikosi kipana.
Mimi hata sifuatilia habari zao, hata sijui kama wamesajili, kwa hiyo sijasikia kabisa.
Ni Ezekiel Kamwaga huyo, pasi na shaka tumemsikia kwa uzuri kwelikweli. Anuari Binde, bila shaka umemtazama huyu Sadio Konate, kiungo mpya, wanasema box to box. Taka kidogo kwa ufupi takwimu zake na namna ambavyo wewe kwa jicho lako umemtazama baada ya kutangazwa na Wekundu wa Msimbazi, lakini pia pamoja na zile tetesi ambazo zilikuwa zinaajiri kwa mchezaji huyu, pasi na shaka umemfuatilia kwa ufupi.
Yeah, kwa nimemfuatilia kwa sababu lazima tumfuatilie, ndo kazi yetu.
Yeah, kabisa.
Na kwa ufupi bwana Konate,
Ndio.
kwanza ni mchezaji wa Mali, yani nationality yake ni Mali.
Ndio.
Pia tarehe aliozaliwa kutokana na information nilizopata, passport yake maana yake tarehe 21 mwezi wa 10 96, ana miaka 24. Na katika miguu ambayo iko strong anatumia miguu yote, kwa hiyo mguu wa kulia kama wa kushoto.
We.
Sawa eh? Position ni defensive midfielder, asilimia 88 ya kucheza kwake ni hiyo, lakini asilimia 12 ni central midfielder au kiungo wa kati.
Ndio.
Kwa hiyo hiyo ni kwa ufupi kuhusu introduction ya Konate. Lakini tukija kwenye takwimu sasa, huyu mwamba msimu huu alicheza klabu bingwa 2021 alicheza timu ya taifa ya Mali pia alicheza, lakini katika mechi 10 zilizopita hana goli lolote.
Ndio. Ndio.
Hana assist yoyote, lakini pia ni pasa mzuri nimemuona.
Ndio. Ndio.
Ni mchezaji ambaye anaweza akachukua mpira na touch yake ya kwanza mara nyingi anageukia mbele. Mimi nimekipenda hicho kutoka kwake. Yaani touch ya kwanza anageukia mbele, maana yake anageukia kushambulia, anageukia lango la mpinzani.
Ndio.
Lakini pia anaweza kupiga key pass. Nimeona key pass kadhaa katika baadhi ya clip nilizoziona, lakini katika takwimu zangu hapa katika mechi 10 amepiga key pass 5 au pass funguo 5. Maana yake ameweza kufungua maeneo muhimu, kuya unlock maeneo muhimu mara 5. Na hizi ni takwimu za mtandao wa Instance au Instats, mtandao mkubwa sana.
Ndio.
Kwa hiyo ukiingia ukisearch jina Sadio Kanoute unaweza ukaona mechi alizocheza, pasi alizopiga, ngapi zimefika, ngapi hazijafika. Kwa hiyo kwa ufupi ni hivyo, lakini ana mashuti 12 katika mechi 10, lakini on target 3, na chance ambazo ametengeneza ni chance moja katika mechi 10 alizocheza.
Ndio. Ndio.
Kwa hiyo ni mchezaji ambaye kwanza anacheza timu ya taifa, nimependa hicho kitu.
Ndio.
Ni mchezaji ambaye ana profile kubwa, ni mchezaji ambaye amecheza mashindano ya AFCON, unaona Chani amecheza.
Hata chani hii ambayo imemalizika hivi karibuni. Ndio.
Kwa hiyo ni mchezaji ambaye amekamilika, anakuja sehemu ambayo hata ukifanya research yake unaona vitu vinakuja, vina flow, vitu vingi vya kumuongelea.
Ndio.
Kwa hiyo hizi ni aina za sajili ambazo napenda ziingie Tanzania, ambazo unajua zitaleta ushindani katika soka letu.
So dakta, pamoja na Anuari alivyotueleza masuala ya takwimu Jojobo, kitu gani ambacho umekiona cha zaidi kwa mchezaji huyu Sadio Konate?
Passing range yake, anaweza kupiga pasi ndefu, anaweza kupiga pasi fupi.
Okay.
Height yake ni kubwa. Kwa hiyo unajua watu ambao wana urefu mkubwa mara nyingi hawajajaliwa kuwa na kasi kubwa.
Yeah.
Ana kasi ya wastani, lakini anaelewa, ana ile position awareness. Kwa hiyo umri nao pia unamruhusu kuwa ana room kubwa ya kujifunza kuongeza vitu vingine vya ziada.
No. No.
Of course mimi nimekuwa impressed zaidi na usajili wa Simba kwa namna ambao wamezingatia umri.
Ndio.
Kwa hiyo age yao ukiangalia kwa haraka haraka possibility ya Simba average yao kushuka msimu unaofuata itakuwa ni kubwa, kwa sababu aina ya wachezaji wengi walioingia umri wao kidogo uko katika wastani wa 26 tunasema.
Ndio.
Kwa hiyo possibility kwamba sasa hivi bado hatujajua Simba ni wachezaji gani wanaachana nao. Kwa hiyo itakapotoka wachezaji watakao kuwa wanaachana nao pia tutakuwa tunajua ni wachezaji gani wameachana nao na ni kwa sababu gani. Lakini potentially ni kwamba Simba anatengeneza timu ambayo inaweza kuja kuwa stable for 2 to 3 years to come.
Lakini kwa namna ambavyo usajili wa wachezaji ambao wameingia hawa wa kigeni karibu wa 4 sasa, pasi na shaka lazima kuna baadhi ya wachezaji watapisha, maanake mpaka hivi sasa wapo 13. Na jina la Chikwende linatajatajwa sana, na hapa karibuni pia katika zile za kunusa hivi Mtibwa anaonekana kuvutiwa na Chikwende. Naam, ndio. Sijui umezinasa hizi, maanake ulikuwa Mtibwa juzi kule.
Za chini chini.
Ndio.
Sijajua, well, sijajua of course, kwa sababu Mtibwa nilienda lakini nilikuwa na shughuli zangu zingine.
Ndio. Ndio. Ndio.
Sikuongea sana kuhusiana na mipango yao wao binafsi ya usajili.
Ndio. Ndio, ndio.
Kwa hiyo labda tusubiri kwa sababu dirisha bado liko wazi.
Ndio.
Tusubiri tuone. Kikubwa ni kwamba Mtibwa hawashiriki kwenye michuano ya kimataifa.
Ndio.
Kwa wao hawaendani na ile dirisha la usajili la CAF. Wao wataendana na dirisha la usajili la local based ambalo bado muda unaruhusu wao kuendelea kufanya sajili. Possibly sijui, lakini inawezekana kwa sababu Mtibwa wana malengo mapya kuja kuelekea kwenye msimu unaofuata.
Ndio.
Hawataki tena kurudia haya ambayo yametokea ndani ya misimu miwili iliyopita. Kwa hiyo Chikwende ni mchezaji mzuri na Mtibwa ni miongoni mwa klabu kubwa, so if possible why not?
Na ambazo nimezinasa. Anyway, tusubiri nini ambacho kitajua. Unajua wakati mwingine usitoe sana zile siri za ndani. Mtibwa ameambiwa subirini, subirini kidogo tumalize hii pre-season huku Morocco, alafu mambo mengine yatafuata. Lakini ukitazama tayari hivi sasa yupo Pape Sakho, yupo Henock Baka, lakini pia yupo Duncan Nyoni, bila kumsahau Peter Banda na Sadio. Watano sasa hawa washaingia pale, lazima wa kimataifa mmoja achomoke pale. Sawa, ni nani huyo? Je, ni Chikwende ama ni Kagere ama ni nani? Naona kabisa safari ya ndio.
Na sio kimataifa, tunawaza jinsi gani ambavyo kutakuwa kuna mtifuano eneo la katikati la Simba.
Tifuano kweli kweli. Eneo la kiungo.
Yeah.
Kwa sababu tayari una
Una Mzamiru, una
Ndio.
Mzamiru.
Lwanga, una Mkude, muongezea huyo Kanoute, unaongezea nani tena
Ndio.
Abdul
mwingine?
Abdul
Samadi
Abdul Samadi, kuna yeah.
Samadi, Kasim Ali,
Kwa hiyo kuna wachezaji wengi katika eneo hilo.
6.
Luanga, patamu hapo.
Kwa hiyo Mzamiru ameongezewa box to box mwingine vile.
Mzamiru Yassin huyo.
Mapafu ya mbwa akaongezewa mapafu ya mbwa.
Bwana sawa, tutaendelea kutazama usajili ndani ya klabu ya Wekundu wa Msimbazi. Wachambuzi hapa tayari wameshatoa mtazamo wao, naye pia msikilizaji unao nafasi pia ya kutoa maoni yako kuhusiana na usajili ambao unaendelea huko Jangwani. Hatimaye.